Bwana apewe sifa sana. Zipo aina nyingi za ndoto, lakini leo tuziangalie aina tatu ambazo zimecombine. Zipo aina nyingi sana za ndoto. Tunaweza kuota ndoto anakula nyama, sio afanyaje, afanya nini, yaani mambo ni mengi, lakini acha tuangalie hizi tatu kwanza. Kuna ndoto za nini? Za kipepo. Hizi ni aina ya ndoto zenye lengo la kumtia hofu kwanza mtu. Mwalimu, kivipi ndoto hii inaweza ikamtia mtu hofu? Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Unaweza ukawa umetuma barua kwenye kampuni fulani, unaomba ajira na ukaitwa ukaenda mpaka kwenye interview. Ile interview ukafanya kabisa, alafu ukashinda, ukawa ni miongoni mwa watu ambao umechaguliwa. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu anayeota ndoto pia huwa ana vita, na vita hiyo inaweza ikaja mwilini ama katika ulimwengu wa roho, inategemea na huyo mtu yuko vipi. Sasa unaweza ukaota ndoto kwamba siku ya kwanza unaenda kuripoti kazini, unapata ajali, na ile ajali inakupelekea kuwa mlemavu wa viungo vyote. Hiyo ni ndoto. Ukishutuka kwenye ile ndoto, unapata hofu sana kwamba kumbe siku ambayo ninaenda kuripoti kwenye kazi yangu kwamba nitapata ajali. Bwana apewe sifa sana. Na unaweza ukamshirikisha mtu mwingine akakwambia kabisa, inawezekana kwenye kampuni hilo wamepanga kukutoa kafara. Ndio maana siku ya kwanza wewe unaenda, unaonyeshwa kabisa unaenda kufa, unaenda kupata ulemavu. Maana ukipata ulemavu hata kazi yenyewe hautakuwa nayo. Wewe unafikiri ukipata ulemavu huo ulemavu unaweza kupelekea kifo. Kwa hiyo anaangaliwa mtu mwingine ambaye utamueleza mambo yako, naye roho za giza zimemwingia, anakushindilia maneno. Kwa hiyo unapata hofu. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kazi kabisa ni ya kwako, lakini kilichotengenezwa utengenezewe hofu ili wewe uache tu ile kazi, uamini unachokisikia na kile ulichokiota. Kwa hiyo hii ndoto za aina hii huwa zinamtengenezea mtu hofu, na hofu hii humpelekea kuacha kile ambacho amekusudiwa akipate. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Unaweza ukachumbiwa, watu wakatoa na mahali kabisa. Bwana apewe sifa sana. Halafu ghafla unaota ndoto. Unaota ndoto mwanaume huyo anakupiga kweli, anakupiga mpaka anakuumua. Bwana apewe sifa sana. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho mapepo haya yanafanya kazi kuhakikisha kwamba wewe usiingie kwenye ndoa. Ama umechumbiwa tu, mwanaume anakuambia nataka nikuoe kabisa, nataka nije kwenu. Alafu ghafla wakati mnaendelea kuwekana sawa na mmekubaliana hajaja kwenu, unaanza kuota ndoto anakupiga. Maana atakupiga umeumuka, maana anakushikia kisu kwenye ulimwengu wa roho. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho ni mwanaume kabisa wa kwako, lakini ndoto hizi zimekuja kwa njia, mapepo haya yamekuja kwa njia ya ndoto kukuotesha kwamba huyu mwanaume anaonekana na kupenda, lakini ukiingia kwenye ndoa picha lake ni hili. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo ni ndoto ambazo zinakuja kumtia mtu hofu kwenye ulimwengu wa roho ili tu ashindwe kwenda kwenye hatima yake. Bwana apewe sifa sana. Kuna watu mnanielewa? Naanza kuelewa. Lakini pia au kuharibu maisha ya mtu. Kwa hiyo ndoto hizi pia zimebeba lengo ama kusudi la kuharibu maisha ya mtu kabisa. Zimebeba kusudi la kuharibu maisha ya mtu. Mtu unaweza ukaanza kuvamiwa na hizi roho ukashangaa, hata kama ni mwanandoa, umeolewa kabisa huko na mume wako, wote ni waaminifu kabisa, hujawahi kumsaliti mke wako au mume wako, mnaishi vizuri kabisa. Lakini wewe mwanaume au mwanamke utaanza kuota ndoto. Unaota ndoto pengine uko na jirani yako, pengine hata mtu ambaye unasali naye kanisani. Yaani unakuwa unaota tu ndoto unashangaa, mbona naota ndoto niko na fulani, mbona naota ndoto niko na fulani. Hii huwa ni inaweza ikagawanyika mara mbili. Inawezekana kuna watu ambao huwa wanawaingia watu kwa njia ya ndoto.
Na ukiota uko naye kwa mazingira hayo, manake hilo jambo linafanyika kabisa, na hawa hasa ni wachawi. Kwa hiyo unaweza ukaingiliwa kimwili kwa njia hiyo, ukawa unaota ndoto, lakini tukio hilo na katika ulimwengu wa mwili kuonyesha kwamba hilo tukio lipo. Sasa ili hizi roho ziingie ndani, zimfanye mtu asiwe mwaminifu kwa mwenzi wake kwenye ndoa yake, ghafla akaanza kuota ndoto. Anaota ndoto yuko na mwanaume, anaota ndoto yuko na mwanamke, wanatoka out, yuko supermarket, wananunua bidhaa, wanatoka wanaingia kwenye gari, wanaenda mpaka hoteli fulani, wanakula, baadaye wanaenda wanalala. Kwa nini? Inaanza kuwa ndoto, lakini hili jambo maana yake kwenye ulimwengu wa roho linajengeka kabisa. Taratibu huyu mtu, zile roho zinaanza kujengeka ndani yake, zinaanza kujengeka ndani yake. Taratibu huyu mtu anaanza kujikuta tayari ile roho ya kwanza kutamani wanawake wengine tofauti na mke wake zinaanza taratibu. Kwa nini? Zilianzia kwa njia ya ndoto, na kama hakusimama kukemea au wakati wengine kufunga na kuomba kwamba hizi roho zishindwe, maanake hizi roho kadiri siku zinapozidi kwenda zinaenda zinachukua nafasi ndani ya mtu, zinachukua nafasi ndani ya mtu, na mwisho wa siku anajikuta tayari yale maisha ya kwenye ndoto anaanza kuyaishi. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Zinaanza kuingia kwa njia ya ndoto. Na mara nyingi kama unapenda kuangalia picha za ovyo ovyo, picha za utupu, tamthilia tamthilia, au akamlavu akampenda, watu hawa wana hatari sana ya hizi roho kuwaingia ndani na kujikuta wanaotaka ndoto za namna hiyo. Hujawahi kuona mtu anakwambia nimeota stage wa tamthilia fulani, eti nimeota naye nafunga naye ndoa, yaani niko naye kabisa, nimetoka naye out, yaani ananikisi kabisa, akanishumu hapa kwenye dimples yangu hapa, yaani vile vile. Nini? Lianza kwa kuona, ikajengeka, zile roho zikaanza kuja kwa njia ya ndoto. Na kuna wengine unaniangalia hapa, yaani hapo alipo, kwa sababu huwa anafuatilia vitu fulani, eti na yeye ana ndoto ya kuolewa na mwanaume anayemuona design ya kwenye TV, anaofuatilia hizo tamthilia. Kwa hiyo anasema bado nipo nipo kwa sababu sijampata. Ana ndoto ya kuolewa na hao watu wanaoona au mwanaume wa design ya muonekano huyu tayari kwenye ulimwengu wa roho kashamalizwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ni mlango ambao unaingia, unaweka makao ndani. Mtu anaota amebeba ujauzito, lakini hana mume, hana mume, hajaolewa. Inatokea mtu anaota amebeba ujauzito, kwenye kujifungua eti damu zinatoka, hatimaye mtoto anatoka, hatimaye mtoto anakufa kwenye ulimwengu wa roho. Manake inaanza kutengeneza picha. Usipoelewa hilo ni tukio ambalo linaangaliwa na litakuja kutokea mbele. Manake unapoota ndoto, sharti kwanza unyanyuke na ukemee, na sio kukemea mara moja. Na nikuambie tu mwana wa Mungu, pengine hii formula hii Bwana apewe sifa sana, kwa sababu Mungu huwa anasema nasi kwa njia ya ndoto. Ni vizuri kabisa ukawa na daftari kama hili. Unapoingia kulala, hebu liweke na kalamu kabisa kwenye mchanga wako pembeni. Unapoota ndoto, amka. Ukiamka, iandike ile ndoto vile ilivyo, alafu simama, omba ile ndoto. Kwa nini unaandika? Usisahau, lakini pia ujenge desturi ya kuombea yale unayoyaota. Kama ni mabaya, maana yake kuyazuia. Kama ni mazuri, maana yake yatokee kwenye ulimwengu wa roho. Yaani ni kung'ang'ania jambo litokee. Maana yake usipong'ang'ania jambo lile huwa linaondoka. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo ni muhimu pia uwe na sehemu ambayo unaweza kukaa na kile. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo inaweza kuharibu maisha ya mtu. Ndoto hiyo. Naota ndoto hiyo. Bwana apewe sifa sana. Na kuna wengine wamefikia level leo hii kwenye ndoa zao.
Pengine hujawahi kutoka kabisa kumsaliti mke wako, lakini unashangaa ile umelala unaota ndoto, unamuita switi, switi, sijataja jina la mtu hapa, switi labda bajia, my sweet bajia, unajua anapokupenda, alafu mke wako. Yuda sura ya kwanza ina sura moja tu, mstari wa 8 inasema hivi: kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Kwa hiyo ndoto za kipepo, mtu kwanza anapoota mwili wako huwa unatiwa unajisi. Kwa nini mwalimu? Kwa nini mchungaji? Hii inakuwaje? Bwana apewe sifa sana. Kwamba unapoota ndoto, kwanza mwili wenyewe huwa unatiwa unajisi, unatiwa unajisi. Lakini pia ndoto hizi pia huwa zinayatukana yaliyo matukufu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Nikiongea hivi, unaweza ukawa umelala, wewe ni mtu mzima kabisa, umelala. Bwana apewe sifa sana. Unaota ndoto, unaota ndoto, uko kwenye ulimwengu huo wa watu wazima. Bwana apewe sifa sana. Uko na mtu mzima mwenzako. Bwana apewe sifa sana. Lakini kimsingi uko peke yako umelala, au pengine uko na mke wako, lakini unaota ndoto, na mwisho wa siku unajikuta kuna mambo fulani fulani yamechafuka. Bwana apewe sifa sana. Umenielewa hapo nikizungumza hivi? Yaani unakuta vitu vimechafuka. Kama huna mtoto unaweza kusema mwenzako vipi? Maana hapa hatuna mtoto. Au ulipanda na kikombe cha maji. Kwa hiyo ile tendo hilo kufanya hivyo, manake mwili unautia unajisi. Biblia inasema kwamba mwili wetu ama mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ni mahali ambapo Mungu anafanya makao ndani ya mwanadamu. Nyakati tulizoko, Mungu anafanya makao ndani ya mtu kulingana na maisha ya mtu. Kwa hiyo Mungu anafanya makao ndani ya mtu. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo unapoota ndoto za namna hii, manake kwanza automatically unajinajisi. Mahali hapo Roho Mtakatifu hawezi kukaa, tusidanganyane. Hayupo Roho Mtakatifu, hayupo Mungu hapo. Chunguza njia zako, haziko sawa. Unapoona ndoto za namna hii, manake hauko sawa. Unahitaji maombi na deliverance ili uote ndoto zingine, uanze kuota pengine unasoma Biblia, uanze kusoma pengine unamwimbia Bwana, lakini unapoota ndoto za namna hii, manake pia iko shida. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo ndoto unayoota inaweza ikamfanya mtu maisha yake automatically yakageuka akawa hivyo. Bwana apewe sifa sana. Binti mmoja akanipigia simu akaniambia, mchungaji, nahangaika sana, niko Dodoma. Kinachonitesa ni hiki, nilianza kuwa naota ndoto. Maana yake naota ndoto niko na mwanamke wa jinsia kwangu, ni mwanachuo kabisa, ninaota kabisa tunafanya hayo matendo ya wanandoa, lakini ni jinsia ya kwangu, maana yake tunasagaa. Alianza kwenye ndoto, lakini akajikuta kabisa, alianza kwa njia ya ndoto, lakini baadaye akajikuta yale matendo aliyokuwa anayoota kwa ndoto, maana yake imekuwa maisha yake. Yalianza kwa njia ya ndoto, yamekuja kuzilika kwa ulimwengu wa mwili. Anasema nisaidie, inanitesa, siwezi kusoma, performance ya kwangu inashuka, ninafeli. Ninaomba unisaidie kwa maombi, nataka nitoke na hii hali inanitesa. Kuna wakati niko darasani kabisa, lecture anaendelea kufundisha, lakini najisikia hivyo. Kwa hiyo kuna wakati naweza nikatoka na mwenzangu tukaenda mpaka mahali ambapo tunaishi ili tu tufanye hivyo. Unaona hizi roho zinapofanya kazi, hivi vitu vipo, vipo kwako wewe mwanandoa, vipo kwako wewe unanitazama, pengine unakutana nazo hizi changamoto. Mimi nikwambie, unahitaji maombi ili utoke kwenye tatizo hili. Na wengine mko kwenye ndoa lakini bado anaweza akawa na mke wake isoshe, akalala, akapitiwa, akanyanyuka, Kaenda pengine ni bafuni akafanya vitu ambavyo ni chukizo mbele za Mungu. Hili ni tatizo ambalo watu wengi linawatesa. Nikishaongea hivyo unanielewa vizuri. Na kama unaota ndoto hizi, utaanza kuona dalili yake. Hata ukiamka mwili wako unakuwa umechoka ama hauna amani. Ni ndoto za kipepo, hauna amani kabisa, umechoka. Mwingine anakuwa na hasira, anaweza kaamka ana hasira, mke wake, mume wake tukamuuliza damu safi iko wapi? Jibu atakalojibu hilo. Kama ulikuwa na muda ya kwenda kazini unaweza ukaahirisha jibu ambalo limetoka kwa mwenzi wako, maana anakujibu jibu ambalo hata hukutarajia. Wewe unaambiwa kamuulize mama yako. Unamuuliza damu safi, unaambiwa kamuulize mama yako. Hujampiga mtu kofi, hamjashikana, hamjavunja kabati, majirani hawajali, hamjapelekwa kwa balozi nyumba kuu. Sasa ulikuwa unaenda kazini, utaenda, kuna mudi tena kwenda kazini hapo? Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho huyu mwenzako apata mashambulizi, ndio maana kaamka na hasira. Kuna mtu alikuja hapa asema alikuwa na hasira kweli. Binti moja, Bwana Yesu sana. Binti moja hapa tuliweza kufanya naye maombezi hapa. Jambo moja wapo alikuwa amefungwa na vitu vingi sana, lakini kimoja wapo alikuwa na hasira, yani anamchukia kweli huyu anaishi naye, anamchukia kweli na anamtukana kweli, yani hapa na nguvu, yani mwanaume ana nywele. Sasa tukaja hapa tulipoomba naye, huwezi kuamini. Sasa hivi anasema mapenzi mbashara, yani yako mwewe ni moto moto. Bwana pesa sana. Tukuja kuomba naye hapa bila kwambia. Hapo mwanaume hata alikuwa na mpango kumpeleka hata huyo binti kwao. Mpango ulikuwepo, alikuwa anataka waachane. Lakini huwezi amini, sasa hivi watu wameondoka, maana binti kapelekwa ukweni kutambulishwa. Hasi mambo ya Yesu asimpigie makofi. Kwa nini? Alifunguliwa kutoka kwenye vifungo hivyo. Bwana pesa sana. Haleluya. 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 Naenda kabisa na maliza. Inawezekana nisije nikazungumza kwenye vitu vingine huko. Na hili tatizo mtu akiwa nalo anaota ndoto hizi, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, Bwana pesa sifa sana. Vidonge vya mtu ambaye ana hamu ya kula ni nini? Vinaitwaje? Maana yake kama ni baba, pengine anaweza akawa anahitaji vitamini B. Kama ni mama, vitamini B. Maana yake hamu ya kula tena haipo. Haipo. Kwa nini? Hawa pepo ndio wanaoharibu ndoa, ndio wanaoharibu maisha ya mtu, wanaharibu kazi ya mtu, wanaharibu ujana wa mtu, wanaharibu binti wa mtu, wanaharibu hawa, wanafanya kazi ya kuharibu watu na mtu. Unaweza ukasema, yani tunaanza riadha, Bwana Yesu sana, tunakimbia hapa, mchungaji mmoja sio tufundisha. Bwana pesa, nikikimbia na mke wangu sishtaki njoo. Nataka kufundishe vitu halafu ukielewa tafuta msaada wa Bwana, simamia huko. Bwana pesa. Sasa tunaenda riadha. Tunakimbia nini? Riadha. Bwana pesa sana. Mchezo wa riadha, sikia basi tuko kwenye uwanja. Haleluya. Haleluya. Watu wazima, haleluya. Haleluya. Tuko kwenye uwanja wa riadha. Nikishaelewa uwanja, tuzio mwenyeelewa. Sawa? Sasa tunakimbia tena. Umbali tunaokimbia ni kwa mzee wa kanisa hapa. Si unaona umbali huo? Sasa mimi kwenye hiyo riadha ninaweza nisifike hata hapa, kamera hii ilipo hii. Hii kamera hii. Shachoka. Wakubebwa, wakukokotwa. Haiwezekani. Mwenzangu ananiambia vipi, twende tukimbie. Ah, mimi siwezi tena kuendelea. Kwa nini? Hizi roho zinacheza sana na maisha ya ndoa. Wanawake zinaondolea hamu ya kula, zinaondolea. Wanaume pia nao wanaondolewa. Na ndio maana kuna watu wakitaka kula mpaka waangalie vitu vingine eti viwabusi ndio wale. Hawawezi wakala wenyewe tu bila kuangalia hivyo vitu vingine. Kuna watu wengine mpaka waangalie picha za utupu, mpaka waangalie hivyo vitu, waone hivyo vitu ndio wapate kitaji cha kula. Wewe una uvamizi kwenye ulimwengu wa roho na unahitaji msaada wa kuweza kufunguliwa katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa sana. Sijui nimeeleweka hapa. Haleluya. Na hapo sasa, kama baba riadha inakushinda, manake mama atakosa uvumilivu. Atatafuta mwanariadha mwenzake ambaye anaweza akakimbia naye kwa kasi, ambaye anaweza akakimbia naye. Kama ni kilomita 10 basi. Kama ni kilomita 10 anakimbia, basi atamtafuta ambaye anaweza kukimbia kilomita 10. Bwana apewe sifa sana, ambao wanaweza wakafika hiyo safari ya kilomita 10. Sasa wewe hata nusu kilomita huwezi, robo kilomita huwezi, unafikiri utaweza kwenye hiyo ndoto? Ndio hapo chanzo cha usaliti unapoanzia. Sababu unaishi na mtu ambaye huwezi kukimbia naye riadha. Hizi ni aina ya pepo ambazo zinatesa maisha ya watu. Lakini kwa sababu Bwana ametufunulia na wewe unatazama huko unatufuatilia, maana msaada ulioko ni Bwana Yesu aingilie kati, pepo hao watoke, uweze tena kukimbia na kumaliza mbio zako na kuchukua ushindi katika jina la Yesu Kristo. Nenda. Haleluya. Haleluya. Jamani, tunaelewana? Somo hili la ndoto kama muota ndoto unalielewa vizuri? Unalielewa? Haleluya, kama unaelewa. Ama tukomee hapo. Wangapi wanasema mchungaji komea hapo? Yeye wangapi wanasema endelea, na kama unaweza ukanitia moyo mwalimu, nikasema kweli inaendelea. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Hapa iko shughuli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haya, ndoto nyingine ni ndoto za kibinadamu. Sema ndoto za kibinadamu. Hiyo ndoto za kipepo nimeamua tu kutoka. Nimeamua tu kutoka. Hebu soma kitabu cha Mhubiri sura ya 5:3. Mhubiri sura ya 5:3. Sura ya 5 mstari wa 3 ninasoma. Maandiko yanasema, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi tu. Yaani shughuli nyingi tu. Shughuli nyingi hapa ziweke zile shughuli unazozipenda kufanya. Bwana Yesu sana. Kuna watu tukiwafungia kilomita hapa tukahesabu kilomita zilizotembea toka asubuhi. Hii unaweza ukasema hii hivi ni wewe kweli. Alafu zile kilomita hazina maana, yani ni kilomita nyingine za umbea. Kuna watu wameshafika mpaka Kasamu hapo toka asubuhi. Kuna watu wamefika Sengerema. Na wewe unaniangalia. Sasa Biblia inasema, nisoma neno yangu. Biblia Bwana. Kitabu hiki kwa kweli kitabu. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Mchungaji, unasemaje shughuli nyingi? Hebu angalia yule baba ambaye anatafuta kipato ili mke wake ale na watoto wake waende shule. Bwana asifiwe sana. Ambaye anasema wewe Kariakoo moja, Kariakoo moja, Kariakoo moja. Yaani anapiga debe. Oya pasiasi pasiasi, oya, oya pasiasi pasiasi, si unakwenda wapi? Wapi wapi? Huyo yaani shughuli zake ni nyingi, na yeye kuanzia moni mpaka hivi jua linazama, manake anaongea tu. Ukienda hata stendi ya Geita sasa hivi, oya Sengerema, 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 oya Katoro, Katoro, Katoro. Yaani yuko nyuma anaongea. Ukuta mtu kashapiga na bangi yake hapo, oya Sengerema, Sengerema, Sengerema. Kabusi yuko vizuri, jicho mnyama kuangalia unasema huyu si kibaka huyu, kumbe yuko kwenye majukumu. Hata mtu shughuli zile nyingi zinamfanya wote. Kwa hiyo akienda kwenye kitanda, mimi nakwambia hivi, majumba yanaficha siri nyingi. Hata wamama wanandoa nao wana siri nyingi. Mama aliyeolewa na mtu wa namna hii ana siri tu kwa kweli, mume wake anamhifadhi, kama ana saa huwa anamhifadhi. Manake ni kawaida sana kumsikia mume wake anasema, oya sister unaenda, sister unaenda, hii inaondoka sasa hivi. Sengerema moja hiyo ananiona paka mama yoyo, baba yoyo, huko kitandani, sio kazini.
Kumbe. Kwa nini? Ni zile shughuli anazozifanya kwa zinamfanya afanye hivyo. Bwana Yesu sana. Haleluya. Kwa hiyo zinamfanya aote ndoto. Kwa hiyo ndoto za kibinadamu ambazo zinatokana na shughuli za kibinadamu. Hata watoto waangalie, hata watu wazima wanaota, hata kama huna ganini, kama una mambo tu mengi, yani kuna wakati mtu anaweza kuta anaota, hata mtu mzima. Hata watoto, maana mtoto hajawezi kumsikia anaota. Anaota kabisa, anaweza kama anaota anamuita mwenzake. Na kuna wengine ndoto zao, kuna ndoto zao wengine anaweza akaota kabisa mpaka ananyanyuka, amelala, ananyanyuka kabisa, anatembea tembea mpaka anaenda kugonga kama ni mlango ti, ndio anashika hii. Haleluya. Mimi kuna ndugu yangu mmoja, yeye akiota ananyanyuka kabisa. Yaani kama roboti, ananyanyuka kabisa anaenda. Hapo kasinzia huyo. Unaweza kusema huyo anachukuliwa ni ndio mwenzako anaota hivi. Anaongea, yuko ndotoni. Hakuna cha mchawi, hakuna cha mshirikina, ila anaota. Kwa hiyo hizi ni ndoto zinazotokana na shughuli ambazo mtu anazifanya. Biblia sasa ikasemaje hapa? Bwana pesa sana. Ikamalizia na sauti nyingi, sauti za mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno yake. Kuna watu kama Chiriku sio anaongea. Akiwepo kwa watu yeye ndio ataonekana kila kitu. Bwana pesa sana. Ni mwongeaji kuzidi maelezo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Na watu wa namna hii ni rahisi sana kukamatwa. Atakujisha tu siri ndotoni. Bwana Yesu sana. Anakujisha siri ya yale aliyoongea, hapo yuko na mume wake kalala. Mwanaume yule siku usingizi umepaa. Anaangalia majukumu alionayo, anaangalia ada za shule za watoto, anafikiria nini, mama naye anaanza kuota. Unasikia yani baby, nikakupigia simu kama upatikani. Mwenzako moyo wangu unahangaika. Yaani bila wewe unajua tena mimi siishi. Yaani wewe ndio barafu wangu. Yaani nikiwa moyo wangu unasuzika. Anaongea maneno kijiona ngapi? Sasa kuna watu huwa wanaota unamrekodi. Yaani unamrekodi. Kwa maana mwanaume anaweza akamrekodi tu. Akasema huyu simshtui, nikimshtua atakosa ushahidi. Anakurekodi. Anarekodi. Nachukua matukio yale anahifadhi. Bwana Yesu sana. Anaweza akahifadhi siku ya kwanza sikusemesha. Sasa najua wewe ni mwota ndoto, utaota tena, anakusanya ushahidi mwingine. Utaota tena, anakusanya ushahidi mwingine. Ndio unashangaa wazazi wako umetia tuti, huna taarifa. Kumbe umeitwa na mume wako kikao. Sema huyu mwanaume, huyu mwanamke simuelewi. Simtaki na nini ondokeni. Kwa nini ushahidi huwa hapa? Oh baby, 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 baby Asumani, uko wapi? Mume wako anaitwa Rashidi, unamuota Asumani, ndio utaeleza. Kwani ni zile shughuli, yaani yale mambo unayofanya fanya. Punguza kuongea ongea, utakuja kumbuka. Ongea vitu vya maana na vya msingi. Bwana pesa sana. Kwa hizi zinatokana na shughuli nyingi ambazo mwanadamu anazifanya. Haleluya. Ndio unaota. Kama wewe ni mtu wa kuangalia Mungu, kuna watu wanaota Mungu, anaota sio wanaita mazombe. Yaani inamkimbiza mama, mama, zombe, mama, akiamka hivi, wewe zombe liko wapi? Ni vitu ambavyo anapenda kuviangalia. Kwa ndivyo anavyoviota vile vile. Unavyoviangalia ndio ambavyo mtu huyo anakuta anaviota. Bwana pesa sasa. Anaota kwenye ulimwengu huo. Anaota ndoto ya vitu ambavyo anadili navyo sana kwenye maisha yake, anaota ndoto. Bwana pesa sana. Kwa Unashangaa, unashuka kwani iko wapi? Ah, kumbe ndoto. Bwana pesa sana. Haleluya. Unaota ndoto. Na kuna mtu mmoja juzi hapa kwa angalia TV. Yeye anapenda kuangalia picha za kutisha. Bwana pesa sana. Tisha mtu anaua, anachoma mavisu, anachoma manini, anachoma. Tena ni mwanafunzi na mchungaji tunakumbuka. Anaota hivyo, anaangalia hizo, akaanza kuota. Baadaye kuota ile roho ikamvagaa. Unaambiwa kuanzia shuleni alivunja vunja vioo vya shule. Alikuwa akikamata mwanafunzi, afu yeye ni mtu ambaye ananyanyua, yani unaona kama mimi niko mwembamba hivi. Unakuwa na mtoto ana kifua, yani mpaka unasema hivi. Alafu kula, manake mlikuwa mnakulaga nusu au kilo. Mnashangaa kilo ya unga haitoshi. Kilo mbili. Kuna dude moja limevimbiana, yani kifua hivi. Yani kwa maji, yani bado hata hajaoa. Kijana ukiangalia pale iko hivi. Kwa hiyo nilikuwa nakamata wanafunzi niliwaingiza kwenye masinki haya kuna hii haya. Alafu inafungulia bomba ili inakandamiza kichwa kule. Anapiga watu. Sasa akapelekwa kwenye deliverance mwombezi, anasema mimi tatizo langu nianza kuota ndoto. Kwanza huwa naangalia picha za namna hii. Kwanza nikaanza kuota ndoto. Baadaye nikajisikia tu hiyo hali. Alafu kuna wakati nasikia harufu ya damu, yani harufu ya damu naisikia vizuri. Kwa hiyo kuna wakati natafuta ili nipate nini? Damu. Bwana pesa sana. Kwa hiyo atakuchana chana kama ni visu ili apate damu. Tusijifanye tumeokoka sana. Tuko hapa. Sisi tunaangalia TV sana. Tuambizane tu ukweli. Hujawahi kuyaota unaoyaona? Je, si useme tu hujawahi kuyaota? Eh? Si unayaota? Sasa Bwana pesa sana. Haleluya. Hilo ni jambo jingine la aina ya ndoto. Bwana pesa sana. Kwa hiyo kama ukipenda mambo ya Mungu, unakuwa uko busy na mambo ya Mungu kwenye shughuli hizo, unafanya shughuli zako, yaani ukichanganya vitu vya ovyo, maana yake utaota ndoto zenye maana. Bwana pesa sana. Utaota ndoto zenye maana. Wewe utaota tu habari za Mungu, utaota labda unasoma Biblia, utaota labda unafunuliwa andiko fulani, utaota hivyo, maana yake hakuna kitu chochote ambacho wewe unakifikiria. Bwana pesa sana. Haleluya. Haleluya. Huwezi ukaota chochote. Wewe kuna kama mimi eti nianze kuota mandoto ya kutisha kweli kabisa. Nashinda kanisani, si yaani nikiamka basi ni hivyo, yaani ni hivyo. Mambo mengine ni sehemu ndogo, lakini asilimia zote ni Mungu. Bwana pesa sana. Huwezi. Zaidi ya yote utaota tu yale ambayo unayafanya, ambayo ndani yake yana utukufu na anakujenga zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Hesabu, maandiko yanasema kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake kwa maono, nitasema naye katika njia ya ndoto. Kwa hiyo tunaanza kuona kumbe Mungu anaweza akasema na watumishi wake kwa njia ya ndoto. Mungu anaweza akazungumza nami hapa kwa njia ya ndoto. Naweza akaniambia jambo la kwako ama jambo ambalo linahusu kama kanisa kwa njia ya ndoto ama kwa njia ya maono. Bwana pesa sana. Kwa njia ya maono. Haya mambo yapo na yanafanya kazi. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anaweza akazungumza na mtu kwa njia ya ndoto. Lakini pia ukisoma Yeremia hapo inasema hivi, nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano, asema Bwana. Kumbe kuna uwezekano wa Mungu kuwatumia manabii wake kufikisha ujumbe kupitia njia ya ndoto. Maandiko yanasema nabii aliye na ndoto na aseme, na yeye aliye na neno langu na aseme. Nikiwa na neno la Bwana natakiwa niliseme, nisilipindishe, yani niliseme. Bwana pesa sana. Leo hii kuna tatizo kwa watumishi wa Mungu, tunanyamazishwa tusiseme, ila tuseme yanayowapendeza wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu pengine hata kiatu ulichokivaa ama suti ulivaa Alikununulia wewe. Sasa kuna wakati unapata ujumbe unamhusu yeye, pengine ni maonyo, ila kwa sababu kuna suti umeipiga na viatu, anakunyamazisha. Ila Bwana anasema aliye na neno langu na aseme kwa uaminifu. Leo makanisa yamepoteza uaminifu, ila zaidi tunafundisha mafundisho ambayo yanawapendezesha washirika wanadamu, ila ile kweli ya Mungu watu wanaificha. Watu wanataka wajaze makanisa kwa kutunza uovu, ila hawaizungumzi kweli. Ila Bwana anasema tuiseme kweli, usipepese, zungumza kweli. Walio wa Mungu watabaki, ambao sio waache, ila sema kweli. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo changamoto hiyo na yenyewe ipo, ila nikuombe usio wewe mwanangu. Bwana apewe sifa sana. Kuna wakati usitengeneze mazingira ya kumzimisha Roho wa Mungu aliyoko ndani ya mtumishi. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Haya mambo yapo. Bwana Yesu apewe sifa sana.